Hello guys, I hope you are doing very well, and my name is Eliud, and today niko hapa na my fellow comrades. We just want to share some stories, how has been the experience hapo nyumba. Kuna wale walienda home, wengine wakabaki. So we just want to share a little bit a story. As you know, campus zimeresume. Tumerudi kwa vitabu. Sitaki kusema tumerudi kuinama. So let them just introduce themselves. I know mnasemanga ladies first, but I'm sorry for this. Okay.
Karen Litiema, Mass and Communication students, Laikipia University.
Kate, a second year pursuing BA Arts Communication and Media. Now we are back like we never left. Yeah. Hi Karen, how was home for you?
Hi, hi Kate. Ilikuwa poa.
Mm-hmm. Can't complain.
Siwezi complain, kila kitu ilikuwa sawa.
Aha. Okay. So pia mi siwezi complain, kulikuwa kuzuri. You know, kwa mzazi obvious kuna ile comfortability ya expenses na ni comfortable tu, niseme tu ni comfortable life in that uko kuna hiyo tu hiyo atmosphere ya like everything is taken care of, like everything iko, unaweza access food kwa haraka, si kama huku venye kuinama is a norm.
Compared to huku.
Yeah, so hata mi kwangu haikuwa mbaya, ilikuwa poa in fact.
So in short unatuambia home hakukuwa na kuinama.
Uh-uh.
Ah, hakukuwa na kuinama nayo. Ai, home kuinama ni kujitakia. Ni ile yenye tu umesikia mi siwezi kula hii food, but ai, hata ai, heri home in short, but you know we have to build a life for ourselves.
Unainama tu kupasua kuni.
Ikabidi tu tumerudi, but we are glad tumerudi by the way. Ingekuwa kazi mingi next year kuliko venye tutaisaidia sahii ipungue.
Yeah, by the way, for sure.
And much pressure ingekuwa on us.
Na ili hujatuambia juu ulibaki, how was it like? Una wish watu wangebaki waone venye kulikuwa ama?
For me, I can say wale walienda mapema wali benefit or it was advantageous to them because walikaa long time.
Yeah, exactly. Walikaa longer time.
Hata kama ulikaa 3 weeks at least, but unajua saa kuna wale si ati sikutaka kuenda, but nilikuwa nangoja, si you know our university, like pia university walitoa nini memo late after some time tumekaa kaa.
Yeah, exactly. Exactly. Oh, haungejikimbiza.
So nilikuwa even I was in the process ya kuom juu nilikuwa nimejua nao hapa vitu hazirudi.
Ah, hii imeisha ni hadi next year.
But life naweza sema pia huku ilikuwa poa, ilikuwa na freedom, of which hiyo freedom pia ilikuwa disadvantage.
Exactly. Hata si tulimiss hiyo freedom.
Yeah. Kulala nayo tulikuwa, imagine nilikuwa nalala hadi saa 7 sometimes, ndio hiyo.
Tulimiss. Sasa na unajua kesho sina class, so uko like ah, anytime.
But nikisema nililala saa 7 si ati nilianza kulala saa 1.
Maisha London.
Of course nilikuwa ni kama tumechange the economy juu nilikuwa nalala hiyo usiku nalala kitu saa hiyo saa 7 pia tu bado ama nalala saa 8, like nalala asubuhi, so but life was so good. I wish mngekuwa mwache kukimbia home nyinyi.
Ai, hapana, kwa mzazi ni kuzuri.
Na kwenye walikuwa home before strike. Na strike ikawapata wakiwa nyumbani.
Wakuwa wamefungua.
Au kama wamefungua.
Yeah.
Kuna mtu hii ni class yake ya kwanza.
Yeah.
By the way.
Like tangu tuseme ianze hapo September, hii ni class ya mtu ya kwanza. You know, so but kwa wenye wako wamekuja it's a bit of an advantage juu kuna watu tulifungua, una imagine hiyo expenses ya fare kutoka home kukuja, umebuy food, alafu tena unapata tumeenda strike within the first 2 weeks. Juu kama mi personally nilikuwa nishaingia tu classes mbili, then to only to wake up to news that kuna strike, hoping that itaenda maybe a week or two, ai,
Yeah.
A month
7 weeks kimchezo mchezo, you know.
ikakuwa prolonged.
Ah,
Maybe mi nikiwauliza tu like mna regret ama mna regret hii strike kukuja ama mnaweza sema imekuwa imewa open mind in some ways ama mna feel tu haingekuwa tungeendelea na normal education?
Mi si regret personally. I've learned a lot, like personally, on a personal level, nimekuwa exposed, like imenirudisha kwa drawing board on like what I want with life. Na plus hata kama sijafurahi ama nimefurahi, it was meant to happen. Bado tu tungekaa hiyo 7 weeks home juu I mean sometimes kuna vitu hatuwezi control. Like ingekuwa in my power ningewalipa, but it wasn't. Karen?
On my view, mi na regret on one side juu kuna shida imeleta hapa sasa. Ma pressure zitakuwa hapa,
Exactly. Workload ya class.
Workload za class zitakuwa pressure mob, alafu kumbuke ma expenses pia ni mob sasa.
By the way, kitu anasema ni true hadi mi that makes me to regret juu by the way saa alafu unapata tulikuwa tumeshapewa help, so it means that this time hatutapewa tena Hiyo HELB na tulikuwa already wengine tushatumia, like time like tuta spend and like tungekuwa hiyo time tushamalizana nayo.
Imeisha.
Then pia unapata long holiday itakuwa affected, itakuwa short. So ikikuwa hivyo short, time ya kutafuta doo ya kurudi tena it is a bit inakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Exactly. Yeah.
But pia to
Imekuja na positivity yake bado.
Pia negativity ilikuwa.
some extent naweza sema imekuwa poa, imenifunza what if kama siko shule naweza fanya nini, because hii ndo time nimerealize, oh, kumbe naweza fanya hii, kumbe ukikaa hivi, like pia naweza sema imekuwa.
Exactly. Like exactly. Imekuwa open mind, like si tu shule, like there's more to life hata kama wewe ni student, but si ati you neglect masomo, bado unahitaji, but as a student there's still more things you can do. Unaweza fanya kazi ingine yenye inaweza kusaidia income, na si hata income pekee, like unaweza fanya kitu inakugrow hata kama ni kujisomea mwenyewe away from class.
At least tumeopen the mind sasa.
Yeah, exactly.
And mi nikiwauliza tu, maybe after hii strike, tuseme saa venye tumeona strike venye kulienda, tulikuwa tunaona reactions za viongozi, reactions za education leaders, reactions za wale the union. Do you feel like, sisemi mnawa blame, but mna feel ni party gani ama ni side gani haikuplay role yake before? Is it government, is it the union, or ni system tu iko rigid? Or we unaweza sema nini?
Karen.
Karen?
Mimi naweza blame both sides. Hiyo UASU na gavana ni KUSO pia.
Yeah.
Kuna KUSO. Hizo
Commissions.
Oh, unions, yeah.
Hizo unions zote zenye ziko responsible na university education naweza blame pia.
Ziko at fault.
Kwa sababu maybe if wange agree mapema with the government, waelewe shida ya government, wajua hawana pesa. Mara kwanza kikaa kwa table, government ikawaelezea hawana pesa, maybe wange accept the little walikuwa wametolewa, alafu wakubaliane tena na ndo wasi affect hii education sana vile wali affect hivyo na hii strike vile ilikuwa prolonged. Alafu on the government side wangelower the ego down,
Wawalipe.
wasikilize pia waadhiri. At first walikuwa wamewaruka, wakasema ati wanawa owe 624 million na yenye SRC walikuwa wamekubali, wameagree nao, but walikuwa wamedanganya kiasi. Naweza blame, lakini at last walikuja wakakubali ni 7.9 wanao, wakaleta wakaelewana.
Mi pia naweza blame both because government by the way, kuna vitu tu ziko important in a country. Like matters of health,
Exactly.
Education.
education ni vitu important. Like saa kama kitu ni important, I think for me I feel like inafaa ipewe priority, isikuwe kitu ya kuchezewa tena kuanza kupimanisha na it is something that is important. Pia to some extent pia nda blame hiyo my unions and whatever, because why sikaa tulikuwa long holiday, why don't they jua hizi deni si ati ni za juzi, ni deni zimekuwa recurring, zimekuwa ziki
Yeah, like mbona wasipange gava
Wanangoja tufungue.
Sasa mbona wasipange gava mapema or wangetuambia kaa students, waseme students si hatujapata, msikuje shule kwanza because that, yeah.
mapema? Exactly. Msishinde mkikuja, msikuje na hopes za mtasoma alafu tuende home 7 weeks.
Na tena walikuwa na time hiyo 4 months.
Yeah, walikuwa na time ya kututafutia do. Juu
Walikuwa
Jima,
hata saa hii do imepatikana, hiyo time ingekuwa suitable.
hiyo walikuwa na 4 months ama maybe walitaka wafanye hivyo ndo wathreaten gava ilete
I don't know, but I think it is not a good thing kufanya hivyo because so imagine mtu ametoka Turkana all the way maybe to Mombasa, mwingine
maybe
Exactly.
ametoka Mombasa all the way to Busia, like mtu mi na feel hivyo,
So both teams are at fault.
like
tusiseme tu ni gava ikuwalipa, no, pia even
Si ati si gava tu, pia wangeelewa na wawapange mapema, like students wenyu hawatasoma if this won't be, kama CBA yetu haitakuwa adhered to, you
yeah.
implemented.
know? Exactly. So both teams are at fault.
Just yeah, just huwezi wake up tu uambie mzazi wako you like tuseme for example tuseme yeah, ama tuseme for example si tuko university, we have hostel, so like huwezi wake up tu una siku ya kurudi shule ndo unaambia mzazi mimi nataka kuhama hostel, nataka kwenda kuishi nje nyumba ya 20K.
Nahitaji do na hukuwahi mwambia kitambo. Oh yeah.
So una feel
Hiyo ni kitu unamwambianga mkifunga semester.
yeah, that is it. So mimi na feel hawa say time tulifunga tu ndo wangeraise hiyo issues waseme tukifungua, if not hatuta open, if not hatuta open.
Mungewapanga. Hatutakuja. Students don't report back.
Alafu then huwezi amka one day vile waliamka hiyo Wednesday wakaagree kukaa in that committee waseme ati tuna resume with immediate effect, na sisi wase hawajajipanga na kuna wase
Ah, that is it pia better. Yeah, that is it. By the way, hiyo kun yeah.
Exactly.
wame travel all the way.
Hata mimi hiyo kitu ilini affect, like nili expect wange consider like wapee watu one week,
Unajua
Ya kujipanga.
not with immediate effect, like kesho sasa kwanza next week ni class. Kuna watu walikuwa sha travel wameenda home zao wako mbali.
Na some universities walikuwa wameshatuma memo.
Watu wa vacate from school premises hivyo watoke waende.
Exactly.
Unajua, for me nilikuwa na feel ilikuwa imewekwa like in a political manner, in a political way.
Oh, ilikuwa imekuwa politicized.
Unajua by the because kwa politics you can say something and you don't do it, but haikuangi na that impact sana because unaelewa hii ni siasa.
Ilikuwa politicized.
Like, but now education si siasa. This is a real thing.
Exactly.
Hii ni kitu ina affect.
This is real life. Hii ni kitu kwa ground. So lazima mchukulie serious kama mtataka. Nilisikia like our president Honorable Dr. William Ruto anataka kutufanya first world country.
Yeah, ngolili.
How? When our education is at stake.
Yeah.
Siblings wetu huku nje wenye wanaenda grade 10 nasikia hakuna vitabu. Aje? Hizi si vitu za kuanza kurisk nazo sahi. Ime inconvenience na si sisi peke yetu kama students, hadi biashara ziko nje zenye ziko around schools
Yeah, by the way.
Zilikuwa affected.
zimekuwa affected, na hizo ni familia, you know?
Unaona like for me
Watu wana count loss saizi.
that is it.
Exactly.
For me kama mtu nilibaki, walai ilikuwa tu some other people waliamua tu kushut down their business wakaishia because utauzia nani? There is no comrade, there is no like uko umeunda hapo vitu zako. Unajua pia ukiopen unakuanga na umeleta stock ya itakukuma maybe for 3 months or whatever, then hauna customer.
Yeah.
So like hiyo strike ilipunish a lot of people, ilipunish parents, students.
Exactly. Ilitupa kwanza students main
Business
Walai.
character.
people
Yeah, tuliumia in a way that sijui tuta recover with how long, but we are trusting, we are hoping for the best.
Unajua then tuseme tu kweli, kwa hii strike kuna mtu maybe akirudi shule hatarudi venye alikuwa.
tutamanage.
Exactly.
Alau, kuna mtu ameaffectiwa psychologically, kuna mtu atarudi kama wako wawili.
Psychologically.
Exactly.
Do you understand nikisema mtu atarudi wakiwa wawili?
Like hiyo time ya hiyo idleness ilileta a lot.
Yeah.
A lot, by the way.
A lot. That idleness, yeah,
That's seven weeks.
Ili open some by the way wanasemanga an idle mind is a devil
is a devil's
Devil's workshop.
workshop. Yeah.
workshop, which is true.
So like kulikuwa na mapati zingine, masherehe zingine of which mtu juu ako busy, ako idle, ataona why don't I you know.
Mtu ako idle anaweza attend anytime.
Na kuna mse anamzuia.
So
Exactly.
Hayuko under any parent.
Yeah.
Anaweza fanya what anaweza
no, but now that tumerudi, what's your prayer ama unafeel aje?
But we're glad, by the way, we are glad. My prayer,
And maybe kitu unaweza sema, unaweza omba like hii gava iko inafanya like your opinion.
like gava aki prioritize mambo ya maana, prioritize the important things, put first things first kwenye zinafaa zikuwe. Wacheni kurisk na vitu zingine juu the future really depends on this. Hata kama tumesema like tunafaa tukue with open minds, honestly kuna mtu field yake ni hii, na the minute mnaanza kucheza games nayo, it's like kucheza na future huyo msee. So like to the government, if this gets to you, please consider us, consider us. Maybe we mtoto wako asomei Kenya, maybe ako
majuu.
Yeah, by the way, hiyo sana ndio inakuanga problem.
international schools, but honestly most people wako huku. Sisi wenye tunajenga hii taifa tuko, that's my take.
Tuko within.
Yeah, tuko within, tuko around.
Yeah. Pia mi kitu tu naweza ambia gava, by the way, let's be at least, I can say we are not at sisemi hatufanyi anything 0%, but let's try, then let's see what vitu za kuingiza politics, then vitu za kufanyia jokes and things that are matters by the let politics be politics, let things that matters to our country acha zikuwe at least zikuwe better.
Yeah. Yeah. Vitu za politics ni za politics. Be politics. Yeah, exactly.
And then pia naomba hizi sio na strike, wacha wasolve hizi mambo na madeni
Mm.
Once and for all.
madeni hizo za kurecur za kufanya nini, please try.
Mm.
Sijui mbona Kenya tunasemanga hatuna do, hata huwa si understand. Like, I don't know who will answer this question, yeah.
Na tunalipa tax. Yeah.
Unapataga kila mtu anasema the guy mwenye tunategemea aseme kuna pesa ndio anasema hakuna pesa. So where is the money?
Where is the money?
And I know that kila kitu inakuanga kwa budget. So unaundaje budget yenye unajua hauta fulfill ama una do ya hiyo budget?
Hauna do ya kuya.
So in short inakuanga tu scam, of which not a good thing. Wacha tuache hiyo era.
You know, living beyond your means ama.
I think sasa ni
You create the budget yenye unajua will fit the standard.
Huwezi afford. Exactly.
acha tutoke tu chini tukienda juu vizuri.
Mm.
Yeah.
Bottom up.
Yeah.
Na first things they remain first.
Zikuwe prioritized.
Yeah, exactly.
Education, health,
But all the same, I'm glad you're back.
Yes.
I'm glad tuko fiti, but I know maybe akili inarudi polepole and naomba tu hadi wenye
Akili inarudi pole pole.
ndio kuadjust.
wajakuja, I hope everything itakuwa sawa, mtakuja tusome. Yeah, na mtu yoyote, na by the way, speak up if you're not okay, talk.
Yeah, but kuna mental challenges mingi sana.
If you're not okay, talk. Yeah, mi nimepitia kitu sikuwahi dhania nitawahi pitia psychologically, but yeah, I'm glad I'll continue talking and keeping an open mind with everything. Si mwisho wa dunia just because kitu may happen.
Yeah, mine is just to conclude, I say that God ako hapo kutulinda.
Yeah.
Even though wanadamu watatusaliti, but I know God will be there. So I believe that things will be better and big.
Amen.
And bye bye, my name nimekuwa wako Eliud All Rabbit. See you, Amar.
Haya, by the way, mmekuwa true sana, Mkuruholic. Mmekuwa true sana, ni Kate. Over and out. Bye bye.
Litema Karen, subscribe Sultan Rabbit hapo. Bye.
Yeah, by the gonga hiyo kengele tusonge.
Yeah.